Wakiwa na lengo la kuifuta Israeli kwenye ramani ya dunia, mataifa ya Misri, Jordan, Syria pamoja na Iraq waliweka tayari kikosi cha wanajeshi wapatao 465,000, vifaru vya kijeshi 2,800 sanjari na ndege za kijeshi 800. Hivi vyote mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1967 vilishaletwa mpakani mwa Israeli na vikiwa tayari kwa vita. Umoja wa Mataifa ulikwisha weka askari wa kulinda amani nchini Israeli tangu mwaka 1956. Lakini Rais Gamal Abdel Nasser, rais wa zamani wa Misri, aliwaamuru kuondoka kwa usalama wao na askari hao walikimbia. Mtazamaji, tarehe iliyokuwa imepangwa kuifuta Israeli katika ramani ya dunia ilikuwa ni Juni 5 mwaka 1967. Siku hiyo LEVI ESHKOL, waziri mkuu wa Israeli, aliamuru mashambulizi saa 1:14 asubuhi wakati marubani wa Misri wakinywa chai. Ghafla ndege za Israeli zilianza mashambulizi ndani ya nusu saa. Ndege 300 za Misri zilikuwa zimekwisha teketezwa. Hadi jioni ya siku ya kwanza, ndege zote za Misri na Jordan zilishaharibiwa. Hadi siku ya tatu, rais wa Misri aliomba Umoja wa Mataifa uje kuwasaidia. Je, matokeo ya vita hii yalikuwaje? Endelea kuwa nami mtazamaji. Kwa upande wa jeshi la Israeli, wanajeshi 776 na raia 20 waliuawa huku wanajeshi waliojeruhiwa wakiwa ni 4,517. Kwa upande wa jeshi la Israeli, wanajeshi 776 na raia 20 waliuawa huku wanajeshi waliojeruhiwa wakiwa ni 4,517. Kwa upande wa jeshi la Misri, wanajeshi wa Misri waliouawa walikuwa ni zaidi ya 15,000. Huku upande wa jeshi la Jordan, wanajeshi waliouawa ni zaidi ya wanajeshi 6,000, huku jeshi la Wasiria wanajeshi 2,500, sanjari na jeshi la Iraq wanajeshi waliouawa walikuwa ni wanajeshi 10. Mtazamaji, jumla ya wanajeshi wa Arabu waliouawa ni zaidi ya 23,510. Ndege 452 zikiwemo zote za Misri ziliharibiwa kabisa. Mamia ya vifaru vya kijeshi viliteketezwa na maelfu ya wanajeshi walitekwa na Israeli. Ndege za Israeli zilizoharibiwa zilikuwa ni 46 kati ya 260 walizokuwa nazo. Hii ni vita iliyovunja rekodi dunia kwa kutumia muda mfupi zaidi, ikiwa na matokeo ya kustajabisha. Ilikuwa ni kati ya Israeli na mataifa yote ya Kiarabu yakiongozwa na taifa la Misri, huku yakisaidiwa na taifa la Urusi. Mwandishi wa makala hii ni mwanahistoria ndugu Masudi Rugombana. Mimi ni wako katika usimulizi na kujifunza, Eric Pasco Jr. Asante, naendelea kuwa nasi.